Sikiliza. Eliya mara ya kwanza wakati anafunga mvua alimwambia Ahabu jambo moja. Alimwambia mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Maombi yana tabia ya kumtoa mtu kwenye kiwango cha kuwa mtu wa maneno. Maombi yanakufanya kuwa mtu wa neno. Sikiliza, unapoanza kuwa muombaji, unatoka kwenye kiwango cha kuwa mtu wa maneno, unaanza kuwa mtu wa neno, unaanza kuwa mtu wa matamko. Wakristo wengi leo tumekuwa ni Wakristo ambao Ukristo wetu kwa kweli hakuna mtu ambaye anauogopa, kwa sababu Ukristo wetu hauna matokeo, ni kwa sababu hatuombi. Eliya alikuwa ni muombaji, ndio maana akasema mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Unapojifunza kuwa muombaji, unaweza ukasimama mahali popote ukasema wiki hii hakuna mchawi atakayeroga, wiki hii hakuna mtu ambaye atazikwa kwenye mtaa huu, wiki hii hakuna chochote kibaya ambacho kitatokea. Unajua tunapoongea hivi watu wengine hawaelewi. Ngoja nikupe mfano mdogo. Mimi nimeokoka tangu zamani na namfahamu Yesu tangu wakati niko huko Olevo. Sasa wakati niko Olevo, darasani kwetu walikuwa wanapenda kuniita mchungaji, na nilikuwa nasoma darasa la wasumbufu sana. Sasa kwa ile darasa tulikuwa tunachapwa sana. Kwa hiyo walikuwa wananipenda kila ikifika Jumatatu, wanambia mtumishi ongoza maombi. Nikifika pale mbele naomba, nikimaliza kuomba nasema jamani sikilizeni. Nasema wiki hii humu ndani sisi tunachapwa chapwa sana wiki hii hakuna mtu atakayechapwa isipokuwa neno langu. Mwambie mtumishi umeomba yote hatujasikia ila kuchapwa ili ndio tumelikalili zaidi. Hii. Sasa unakuta from nowhere tu mwalimu amekuja na mzigo wa viboko mle ndani. Amekuja na vile viboko wanaanza kuniangalia mimi. Mimi ulisema wiki hii hakuna mtu atakayechapwa isipokuwa neno lako. Na mimi namsemesha Yesu huko ndani. Yesu, mimi sikusema kwa sababu najiamini, lakini kwa sababu nakuamini wewe. Kwa hiyo kama uko tayari tuaibishane, ni sawa. Huko ndani nasema. Mwalimu anasema, njoni mbele. Watu wananiangalia mimi. Wakifika pale mbele, mwalimu ananyanyua kiboko na huku ananiambia Yesu, Yesu. Alafu mwalimu akinyanyua kiboko namna hii, mwalimu anasema, alafu nyinyi ni watu wazima. Kwa nini tu tunachapana mara kwa mara? Kwa nini isifike tu wakati mwewe mnajitambua? Anatupa kiboko, anarudi. Akirudi watu wanarudi wamefurahi. Mwalimu akitoka tu anasema, jamani